Bana, mnyama anatuonyesha namna ambavyo anauwinda, namna ambavyo anautafuta, namna ambavyo anausaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kipolo cha tatu anakila bila pilipili wala ndimu, alafu kwake fresh tu, ila hiki amekila kiutu uzima, mabao 5-1, uwanja wa KMC Complex ulioko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge. Shughuli imekwisha hivyo, mambo hayo ya mnyama. Mimi naitwa Cisco, endelea basi kuungana nasi sako kwa bako ili upate vitu vizuri kweli kweli kutoka kwetu hapa hapa Data Sports. Mimi pamoja na Godlisten MURO tutakupa uchambuzi mzuri na wakina baada ya kushuhudia dakika 97 za nyongeza. Lakini taarifa hizi bwana zinapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukisafirisha na Jaba bwana yani usalama wa mzigo wako ni juu yao. Wewe kazi yako ni moja tu, kutuma mzigo wako, alafu yote yanayohusu mzigo wako uachie Jaba. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Cisco_J Zanetti.
Ndio.
Mimi naendelea vizuri.
Uko vizuri?
Na juzi wakati naangalia mechi ya Barcelona na Inter. Of course Inter na Barca. Inter alikuwa nyumbani.
Yeah.
Ile anamtoa Barca kwenye Champions League nusu finali.
Ndio.
Sasa yule ambaye huwaga anakupa nickname yake, Javier Zanetti, El Capitano, kapteni wa zamani wa Internazionale Milano.
Yes. Javier Zanetti. Ndio.
Unajua alikuwa uwanjani na rais wa UEFA wa sasa Alexander Ceferin.
Okay.
Sasa nilivyomuona tu nikasema kama Cisco anaangalia mechi, wajina kamuona Javier Zanetti, mmoja kati ya makapteni wa muda mrefu sana.
Bwana, hatari kweli kweli.
Nike imekaa vizuri hiyo mzee.
Yes, na hii ni yenyewe hii, sio ya kuchuja hii, sio ya kuchofeka hii.
Mzee kama uli bamia bamia rosti rosti, hii ingekuwa tayari ishakuwa kama shuka mzee.
Bwana Godlisten MURO, nataka tutazame kidogo mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umetamatika dhidi ya Pamba kwa mabao 5-1.
Naam. Yeah. Yeah. Sawa.
Binafsi nilishtushwa na ule mchezo kwa sababu nilijua Pamba atakuja kukaza kweli kweli kulingana na nafasi ambayo yupo.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Nilitamani Simba apewe game ngumu mno kuliko hata ya Mashujaa na JKT, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo.
Sure.
Lakini mbaya zaidi bwana Simba leo wamekuwa bora mno.
Yeah. Yeah.
Wamekuwa bora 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 kupita maelezo.
Booster zimefunguka.
Bana kiwango cha Jean Charles Ahoua,
Yeah.
Elie Mpanzu, Joshua Mutale,
Budo.
kwako ni namna gani Simba wanaendelea kutupa mechi bora na wao mastaa wanaendelea kung'ara kweli kweli kwenye ligi yetu?
Yeah, Cisco, of course umezungumza vema mwanzo kwamba inawezekana position aliyoko Pamba kwenye msimamo wa ligi ingeweza ikatuletea aina ya mechi ambayo watu wangeusaka ushindi kwa tochi, kama ilivyokuwa kwa Mashujaa, kama ilivyokuwa kwa JKT.
Yes. Ni kweli.
Sababu kwa JKT nayo unakumbuka mambo yalikuwa magumu, bao 1-0 watu ndio ile maisha yameenda.
Ndio.
Lakini unakuja unazungumza Pamba ambayo kwa nini tunasema hawakuwa katika position nzuri?
Ndio.
Lazima mtazamaji afahamu. Chini kule Ken Gold ameshashuka, sio? Juu ya Ken Gold iko Kagera Sugar point 22, amebakiza michezo mitatu.
Ndio. Yes.
Kwa anaweza akafurukuta akafikisha point 31 kama atashinda michezo yake.
Okay.
Na ukumbuke moja ya michezo alionayo ni Mashujaa, Kagera huyo huyo ana Simba, mchezo wa mwisho wa kumaliza ligi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa haraka haraka unagundua juu ya Kagera ndo unamuona nani? Prison na Pamba.
Yes.
Tena wako kwenye mistari ya njano ile ya playoff. Nafasi ya 13 na 14.
Ndio.
Wote wana alama 27 27.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi labda kuona Pamba anapambana kuvuna walau hata pointi hii afikishe 28, walau michezo mitatu iliyobakia yenye alama 9, hata akivuna alama zake 5.
Moja.
Alama 33, timu nyingi sana ligi kuu zinabaki kama sio kucheza playoff.
Okay. Ni kweli.
Lakini mara nyingi huwa tunasema inaweza ikaja nyakati ambazo wewe unapambana kusalia, alafu unacheza na timu ambayo inapambana kuchukua ubingwa.
Yeah. Ni kweli.
Hapo sasa mara nyingi huwa tunasema shilingi inasimamishwa katikati.
Yeah.
Mwenye upepo wa kuipushi angukie upande wa anapotaka yeye, atakuja na quality yake. Ndio Simba walichokifanya.
Ndio.
Simba viporo vyake anavyovitazama ni kukusanya pointi ili aende kubakiza alama hii, kwa sababu leo ana 66. Young Africans unazungumza hapa tayari ana 70.
Ndio.
Kwa maana Simba Sports mahesabu yake yalikuwa afikishe alama 69 kwa maana ya mchezo ujao dhidi ya KMC, ili ibakie lile gepo la alama moja ambalo lile moja litakuja kuwindwa kwenye Juni 15.
Yeah. Ibaki alama moja tu. Yes.
Whether watapeleka timu hawatapeleka, whether timu zote zitakuwepo hazitakuwepo, lakini Juni 15 ambao tayari bodi ya ligi wameitangaza, maana yake ndio hapo patakuja kutengeneza gap sasa hapo.
Utofauti. Yes.
Whether Young Africans ana extend ile pointi 4 ama Simba analivunja libakie pointi 2 aongoze, ama sare liendelee kubakia vile vile, kwa sababu hapo kuna mtego.
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ndio maana unakuja gundua Simba the way performance aliyokuwa nayo leo ilikuwa inadhihirisha kiwango cha juu cha mahitaji ya mchezo husika.
Okay.
Ingewezekana labda kama Pamba angeamua kuja kucheza kwa discipline aliyokuja nayo Mashujaa ama JKT, labda tungeweza tukaiona mechi ambayo ingekuwa ngumu sana kwa Simba kufungua defense yao, lakini wao walikuja na wenyewe wakataka kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaanzia hapa, wakiamini tunaweza tukapata matokeo walau tukapata bao, tukaamua tulilinde. Ndio maana kina Zabona Mayombi au unaona kina Matthew Tegis Momanyi walifungua mchezo, kina James Mwashinga.
Yes.
Baada matokeo yake wakalazimishwa kufanya makosa ambayo inawezekana walimu wa mpira hapa ndipo ambapo huwa tunasema tunawahurumia, wanahitaji sana uvumilivu. Unapoifungua timu dhidi ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, aidha wakuadhibu kwenye hizo nafasi ama wakuadhibu kwa makosa utakayoyafanya ambayo mengi yanasababishwa na madhambi.
Okay.
Wanafungwa goli la kwanza ikiwa ni performance ya mtu kati ya uliowataja hawa watatu, Budo, Ahoua na Mpanzu.
Yeah.
Ni Budo ndo alienda kutengeneza penalty katika bao la kwanza.
Yes.
Dribbling nzuri, anatembea kwenye tight areas, maeneo ambayo ni finyu sana kutembea, katikati ya mistari migumu ya watu, katikati ya chances ambayo ni distance ndogo ndogo za wachezaji.
Yeah.
Anafanyiwa madhambi, Simba anapata Kwa hiyo ni adhabu ya kwanza kabisa unaiona ni ya matokeo ya kuruhusu wacheze kwenye eneo lenu kwa sababu mmeacha space nyingi, mmeshindwa kutengeneza compactness, ule ugumu.
Yes. Okay.
Lakini angalia mfululizo wa mabao yanayofuata. Bao la free kick Cisco.
Ndio.
Kwani maana ya free kick ni nini? Madhambi yamefanyika nje ya box. Sasa penalty waliofungwa, madhambi ikafanywa Mutale. Simba wanapata free kick nje ya box, ni madhambi tena yametengenezwa.
Yeah.
Joshua Ahoua anatafuta sehemu ambayo ukijiuliza goalkeeper wa Pamba leo kwa maana ya Kamara alikuwa anawaza nini? Inaweza kuwa ukuta wake aliupanga vizuri, lakini makadirio yake yanaweza kuwa hayakwenda sawa.
Yes. Ni kweli.
Labda tutamkumbusha kuna mtu alifungwa na Ahoua faulu ya aina hiyo, kama unakumbuka mechi ya Kagera kule Kaitaba 5-2.
Yes. Yeah.
Unakumbuka Chalamanda aliwekewa faulu, bahati mbaya alifungwa pabaya sana, mpira uligonga katika crossbar, mwamba wa juu ukazama.
Yes.
Lakini unakuja kuadhibiwa kwenye set piece kwa mara ya pili. Mara ya tatu unaangalia namna wanavyoruhusu crosses ndani ya boksi lao.
Okay.
Kama unakumbuka bao analokuja kufunga Ateba, bao la tatu, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Yes.
Cross inaruhusiwa, inachezwa, goalkeeper ana punch, ni kama aliupanchia ndani, Ateba anamaliza. Idadi ya wachezaji walikuwa wangapi kubato idadi ya wachezaji wa Simba ndani ya box?
Ya boxi.
Angalia bao alilotengeneza Ateba mwenyewe kwenye engo ngumu nje ya box, eneo finyu tu, lakini alikuwa anajua nitachagua pale, nani yuko pale kublock ule mpira. Unaiona Pamba ilivyokuwa iko wazi.
Yes.
Lakini bao la mwisho, angalia Jean Charles Ahoua, bao alilofunga miongoni kati ya mabao matatu hat-trick yake ya leo, cross imepigwa ndani na Mpanzu.
Ndio.
Nani alikuwa anaruka na Jean Charles Ahoua?
Okay.
Mpanzu kauwai ule mpira unakaribia kutoka, akiamini ngoja tu ni utume huu mpira vyovyote itakavyokuwa, lakini ni uokoe usitoke.
Yes.
Unapigwa ndani ya Ahoua, ameruka kichwa akiwa alone. Na ukitaka kujua ameruka akiwa comfortable, karuka analitazama goli, amefungua macho, kachagua nitampeleka golikipa kule kwenye mwamba, na kweli amefunga.
Yeah.
Kwa takriban mabao matano Cisco, ukitoa set pieces mbili, angalia haya kwenye open play, move ya kawaida haya matatu ya Ateba mawili pamoja na lile la kichwa la Ahoua, unagundua kulikuwa kuna ugumu wa kuzuia.
Ndio. Yes.
Tofauti na Pamba ambaye alimpa Simba game tough Kirumba raundi ya kwanza, ni tofauti na huyu aliyecheza leo.
Ndio.
Sasa unakutana na timu ambayo faida inaweza kuwa ameipata Simba moja, kucheza mechi ya Mashujaa ngumu na mechi ya JKT kwenye uwanja wenye dimension kubwa.
Okay.
Leo unarudi kwenye uwanja wenye dimension ndogo.
Yeah.
Unajua baada ya JKT pale Isamuhyo ile ni uwanja la size kubwa, 110 nafikiri mpaka kwa 75 urefu kwa upana.
Yes. Ndio.
Leo wanakuja kwenye KMC ambao unaweza kuta hata mita 105 zile za uwanja wa Taifa haufiki.
Okay.
Hata ile 68 za upana Taifa haufiki. Kwa hiyo unaipata timu ambayo imetoka kwenye testi ngumu ya physical, ya kukimbia sana, physical fitness, nguvu, kukimbia kwenye uwanja mkubwa, unawaleta kwenye kawanja kadogo.
Yeah.
Ni sawa sana Cisco, umetoka kufanya mazoezi ya ngumi na mtu ambaye ana kiwango cha juu sana, alafu unaenda kupewa test na mtu ambaye hata uwezo wa kugadi hana. Kwa hiyo ndio namna ambavyo wametoka kwenye uwanja ambao ulikuwa ni una tabu kwao kwenye size ya kuchezea, unakuja kwenye uwanja ambao at least unaruhusu pasi mbili tatu, tumeshafika kwa mpinzani.
Ndio. Okay.
Tukipoteza mpira tunaweza tukapiga hatua mbili tatu, tumeshakuja kurecover.
Ndio.
Na ndio maana umeona timu imefunguka sana kutoka ilipocheza na JKT kuja leo, ni kama timu imetoka kwenye shuruba, lakini leo imekuja kuwekwa kwenye uwanja ambao
Ambao mambo yako vizuri. Na mimi ndipo ambapo pia nitaka nikuulize hapo hapo, hizi game tatu za vipolo ambazo Simba amecheza, tukianza na Mashujaa, namna ambavyo amecheza, na game ya JKT namna ambavyo amecheza, ni game ambazo kama vile Simba ilikuwa inashinda.
yes. Yeah. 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 Yeah.
Kuna maneno watoto wa Uswahilini wanasema, wanaambiwa jini katoka lakini mganga yuko hoi.
Yuko hoi.
Umeelewa vizuri? Lakini leo Simba amecheza kwa kurelax sana.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anafanya kile ambacho anajisikia kufanya kwa weledi na uwezo mkubwa mno, jambo ambalo limeshangaza watu wengi.
Yeah, yeah.
Nini hasa ambacho kimepelekea leo Simba kucheza namna hii? Na tulitarajia pia uchovu labda ungeendelea kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu walianza kwa kuonesha kwamba hawako vizuri sana hivi, ijapokuwa walikuwa wanapata matokeo.
Yeah. Yeah. Kabisa. Na mwanzo tulizungumza kulikuwa kuna fatigue ya mashindano hasa ya CAF.
Yeah.
Mechi za Al Masry 2, Stellenbosch 2, katikati yake hapo katika hizo hizo mechi kulikuwa kuna FA ile ya Mbeya City.
Stellenbosch 2, yes. Yeah.
Kwa hakukuwa na gap lolote ambao unaliona linawaruhusu wao kurecover.
Ndio.
Na baada tu ya Stellenbosch unatakiwa uanze kula viporo vyako mpaka uvimalize.
Sawa.
By the way, mimi nachokiona kuna wakati unaweza ukarejea kwenye mtaalamu wa utimamu wa mwili wa Simba, kwa maana ya physical fitness trainer wao, physical fitness coach wao, kufanya recovery ya mwili Cisco ya mchezaji.
Yeah. Sawa. Ndio.
Unajua Cisco, elimu inasema hivi ya football, mchezaji mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 23, hawa tunaita ni young players, mchezaji kijana, sio?
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Ana uwezo wa kucheza hata game kila baada ya siku mbili au moja, kwa sababu recovery yake, recovery ni nini? Kurejesha utimamu wake baada ya mechi ngumu. Yaani Cisco kashamaliza mechi, kesho unatakiwa kutoa na program ya kurejesha utimamu.
Ndio.
Ipi? Kuna mazoezi ya viungo, stretching, namna ya kufanyiwa massaging, sijui physiotherapy, kuna baadhi ya misuli ilikuwa haiko sawa. Kwa sababu wachezaji wadogo mara nyingi misuli yao na tishu zao zinazalishwa vizuri kila siku.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunaamini kijana, mchezaji kijana ana uwezo wa kurecover haraka kwenye uchovu wa misuli, sio?
Yeah.
Sababu kinachofanya matendo mengi uwanjani yaende sahihi ni misuli.
Yes.
Ndio maana watu wanaenda gym kuweza kuikumbusha misuli kwamba una taski ngumu ya kufanya na kuandaa uwe na memory wakati wa kuifanya hiyo taski ngumu, uwe na kumbukumbu ya kile ambacho nilikupa kwenye mazoezi, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wachezaji kati ya miaka 15 mpaka 23 huwa recovery yao inachukua muda mfupi,
Yes. Okay.
tofauti na wachezaji wa kuanzia miaka 24, 25 na kuendelea ambao wanaweza kuwa ameshatumika sana, mwili wake zile tunasema tishu ambazo zinakufa na kuzalishwa inaweza kuwa kiwango cha kuzalishwa sio kikubwa sana kama kijana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi utakuta unatakiwa kuwa na recovery time kubwa, na hiyo ni inaenda mpaka kwenye umri mkubwa zaidi.
Okay.
Wachezaji wa miaka 35 kwenda juu, recovery yao inakuwa chini.
Okay.
Unaona dakika mbili tu utasema ah, kashazeeka huyo. Sio kazeeka. Game baada ya game anahitaji muda mrefu sana kupumzika ndo awe fit. Kuna players wanahitaji wiki nzima, siku 7 ndo umpe game nyingine tough.
Okay. Ndio.
Mwingine atakwambia mpaka siku 10. Ndio unaweza kuta anapewa dakika tu ya 70 mpaka mechi inaisha.
Okay.
Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa mara nyingi Cisco, Ni anayewaandaa kwa ajili ya kurecover miili, kuirejesha kwenye utimamu ili kesho tucheze tena. Na hapa Sisco sasa nitakwambia kuna mambo mawili. Kuna kumrejeshea Sisco utimamu wa kimwili, yani ile physical presence yake, na kuna kurejesha utimamu wa kiakili, mental fitness, kwamba nimemaliza kucheza mechi ngumu na Stellenbosch, kesho naenda kucheza na Mashujaa, akili yake naiandaaje?
Yeah.
Lazima nimwambie mchezaji, wale wako fiti sana, wale wanacheza game kama vita. Kwa anaanza kujiandaa na mazingira hayo, anaandaa mental yake kwa ajili ya kucheza mechi ngumu.
Okay.
Unaweza ukampa mechi ngumu ya Mashujaa, afu kesho ana mechi labda timu kama Big Man, sijui TMA. Players wenyewe tu wanaamini wale hawatakuwa na kiwango cha Mashujaa cha nguvu ndani ya kiwanja, kwa hiyo tutacheza simple. Lakini best way ni kumwandaa mchezaji kuamini kila mechi anatakiwa akupe 100%.
Ndio.
Sasa Fadlu amefanikiwa sana kwenye hilo msimu huu, kwa maana ya timu yake kukupa game ngumu, kila game kuwaona wako katika performance ile ile, ni kwa sababu anajaribu kuwaaminisha kwamba kila game inapoisha iweke kwenye kabati, isahau, tunakwenda kwenye vita mpya.
Okay. Sawa.
Ndio unaona mechi iliyopita JKT, Kapombe alikuwemo, Shabalala alikuwemo, sijui Hamza, unaongea kina Ngoma.
Ndio.
Leo Kagoma tu ndo kakosekana kama unafahamu vizuri, sio?
Yeah. Yes. Yes.
Mukwala alianza kule, Mpanzu alikuwemo, Kibu alikuwemo. Either aliingia kipindi cha kwanza ama cha pili, lakini wote walikuwemo na leo wamecheza, lakini performance bado unaiona ni the same. Dhidi ya Pamba ambayo ilikuwa na muda mrefu wa kupumzika tangu ligi ilivyo stop hapa muda mfupi, muungano na kadhalika.
Yeah.
Sasa unasema mwenye advantage angeweza kuwa Pamba kwa sababu alikuwa na recovery time kubwa, lakini advantage imekuwa kwa mtu ambaye maybe kwa sababu ya momentum, mwendelezo wa mwendo wa mashindano amekuwa nao kuanzia mashindano ya CAF na haya, ni kama vile players wa kila siku wako kwenye momentum, kwenye mwenendo ule sahihi wa mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako Sisco, hapa ni kesi mara nyingi nimeizunguka sana kwa sababu ya kuongelea fitness inavyoweza kuathiri, lakini fitness ya kimwili na kiakili.
Ndio. Okay.
Lakini namba mbili, unawaandaaje players wako kuona kwamba mechi iliyopita imetuchosha na tumepata pointi kwa tabu, lakini tunaamini kama ni kama hatujacheza mechi tuko fiti kwa ajili ya mechi ijayo.
Yes.
Lakini dhidi ya timu ambayo haikutaka kutoa hayo maswali magumu kwamba tuko wagumu, hamwezi kutufungua kwa sababu nyie mnacheza game by game, mmechoka, mtashambulia, kuna muda mtachoka, kupata bao itakuwa ni ngumu.
Ndio.
Pamba akaamua kuwa wazi.
Okay.
In short, Pamba ameamua kuifanya mechi iwe hivyo. Simba amecheza kwenye standard anayocheza kila siku, lakini nani anampa maswali magumu ya namna ya kutufungua sisi katika ugumu? Alikuwa ni Pamba ndo anatakiwa afanye hicho kitu, lakini Simba wanamtengenezea nafasi zile, atakuadhibu kadri atakavyoweza, na inawezekana kuna baadhi ya nafasi ambazo Simba angeweza akazicapitalize akafunga zaidi ya pale alivyofanya.
Ndio. Yes. Tungeona wiki leo. Okay.
Yes, yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana.
Ndio, ni uchambuzi mzuri kutoka kwake, mchambuzi wa masuala ya kabumbu kama si mpira wa miguu Godlisten Muro. Umepata kuenjoy hakika, umefurahia bwana, naamini moyo wako umekaa kwatu baada ya kile kilichozungumzwa na Godlisten Muro kuwa chenye furaha zaidi kwa upande wako, lakini hasa tu kama shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine manunguniko kawaida bwana, na tumeyazoea hayo, lakini Simba walikuwa wamefurahia Godlisten Muro kile ambacho amekizungumza. Mimi naitwa Sisco Nguvu Kubwa hapa. Tulikuwa tunapewa pia na Tan Nice, mabingwa wa kuzalisha portable nzuri bora na bomba za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru, itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.